Asante sana Malkia Lavania kwa msaada wako.
Sisi sote ni watawala, inabidi tushirikiane. Kuna nini kinaendelea baada ya hapa?
Kuna kitu hakijakaa sawa, nahitaji nifanye uchunguzi. Ila wewe unaweza kurudi katika ufalme wako. Kama nikikuhitaji, basi nitakuita tena.
Sawa, ila mimi na ufalme wangu tupo tayari kukusaidia muda wowote ule ukituhitaji. Malkia Sandra.
Sasa huu mwili ni mali yangu milele.
Sandra, jana tulipokuwa kwenye ibada, ghafla tu ulisema kuna dalili mbaya. Sasa sijajua ulikuwa unamaanisha nini.
Amefanikisha.
Nani?
Kafanikisha kupata nguvu. Kipara, kuwa makini na wenzako, msije mkatoka nje ya hii nyumba, kwani mazingira ya nje ni hatari sana kwenu.
Na vipi kuhusu wewe?
Inabidi kwanza nikamsaidia Sharaji na Zamda. Wakiendelea kukaa mule gerezani, wanaweza kupoteza maisha yao. Baada ya hapo, nitaenda kumsaidia rafiki yake na Winnie.
Sawa.
Binti yangu kapotea tangia asubuhi. Alienda mtoni na wenzie, lakini mpaka hivi sasa hatujamuona. Tulitafuta kijiji kizima, hatujamuona. Naomba miungu mnisaidie. Nasese.
Ii mseni na sese. Binti yako bado yupo hai na ni msimu wa mavuno sasa, hivyo haitakiwi kumwagika damu ya mtu yoyote ambaye yuko chini ya ulinzi wangu.
Mama, tayari miungu imeingilia kati, hivyo hautakiwi kuwa na wasiwasi tena, atakuwa sawa.
Malkia Zamda, Malkia Zamda, amka, nipo hapa kwa ajili yako. Malkia Sandra.
Nendeni kwa Malkia Lavani, huko mtakuwa salama.
Sawa. Na vipi kuhusu wewe?
Naenda kwa mtukufu, anatakiwa kujua mimi na yeye ni nani kiongozi wa huu ufalme.
Lakini sio salama kwako. Na kama mtukufu akijua kwamba uliyekuwa gerezani sio wewe.
Siwezi kuendelea kujificha. Wewe ondoka na Zamda, mimi nitakuja huko baadaye.
Wini, kuna nini?
Ami, nisaidie. Nisaidie Ami.
Wini, kuna nini kinaendelea? Mbona sikuelewi? Una tatizo gani? Naona uko sawa. Empumzika.
Kiongozi wangu, mipango yako tayari imekamilika. Nini kinafuata?
Kwanza nataka niweke utawala wa Sandra mikononi mwangu. Baada ya hapo, tawala zote za ujinini zitanifuata. Atakayepinga amri yangu nitamuua.
Vipi na kuhusu hawa mabinti?
Kuanzia sasa hao ni mali yako.
Unaweza kuwatumia kama vijakazi wako au viburudisho vyako.
Asante sana kiongozi wangu. Kuanzia sasa hawa ni masuria wangu.
Hakika kweli wewe ni malkia. Wewe na ndugu yako mmetumia akili kubwa sana kunidanganya mpaka mimi sikugundua kuwa aliyeko gerezani ni Zamda na sio Sandra.
Mimi ni malkia, natumia akili na sio nguvu.
Na mimi leo nataka kuona unatumia akili gani kumsaidia ndugu yako. Malkia mdogo alikuwa sahihi. Wewe ndiye uliyemuua binti yangu Jozati.
Siku zote nilikuheshimu na kukuamini sana, kumbe ulikuwa chui kwenye vazi la kondoo. Kifo cha binti yako wewe ndio umesababisha, kwa sababu ulimuunga mkono kuteketeza ufalme wangu.
Siwezi kukusamehe kwa hili. Kama unataka kumsaidia Zamda, inabidi unikabidhi muhuri wa mtawala pamoja na malkia mdogo.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Tutajua hilo baadaye. Mabadilishano yatafanyika katika daraja la vioo.
Unajisikiaje?
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Nafurahi kusikia hivyo. Mimi naona hakuna haja ya kwenda nyumbani. Ungekaa hapa kwanza, hali yako iwe sawa zaidi. Au mimi ningependa siku unaondoka hapa, unaondoka na Nasma. Sio unaondoka peke yako kama hivyo unavyotaka kuondoka.
Ni sawa, namsubiri Nasra, akija tutaondoka wote. Pia nina furaha sana na amani nikiwa kwenye hali kama hii.
Winnie, nimekuletea chakula.
Kula polepole.
Kunywa naye chai.
Hapo sasa ndo umekuwa binadamu. Sio hizi siku zilizopita nyuma, maana ulikuwa unakula damu pamoja na nyama mbichi kama mnyama.
Winnie, Hongera.
Asante. Japo sijui Nasla anaendeleaje kwa alipo.
Usijali. Sandra amesema ataenda kumsaidia.
Sawa.
Kuanzia sasa nyinyi ni masuli wangu. Badilisheni hiyo nguo, alafu nataka mnipe raha duniani.
Na sisi hii msini na sasa. Nashukuru sana miongozo kwa kuja kunisaidia.